Karibu kuendelea kusikiliza mwendelezo wa sehemu ya 6 ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Natokea hapa hapa Simulizi Arena. Sehemu ya 5 tulishia pale ambapo Shamila aliweza kusogea hadi sebuleni na kuweza kuchungulia dirishani. Ndipo aliposhuhudia bundi kibao wakiwa wamemzunguka baba yake chini, huku akiwa baba yake hana fahamu zozote zile. Je, nini kitaendelea? Ungana nami mwanzo mpaka mwisho hapa hapa Simulizi Arena. Nilitamani kusogea mlangoni ili niende nikamsaidia baba yangu, lakini miguu yangu ilikuwa mizito sana ajabu. Nikashangaa kuona mwili wangu unaishiwa nguvu, na taratibu nikadondoka chini kama mzigo, na sikujua nini kiliendelea. Nilikuja kuamka asubuhi sana, na pembeni yangu alikuwa mama yangu. Mama, nilishtuka sana kwa kumuita. Ndiyo mimi. Unashtuka nini sasa? Au umeona kitu cha ajabu? Aliniambia. Hapana mama, lakini mbona nakumbuka jana sikulala hapa. Nilijikuta nauliza, kwani kumbukumbu zangu ziliniambia kuwa nililala pale pale sebreni. Ka, mtoto mjinga wewe. Bado ushukuru nimekutoa pale sebreni na kukuleta huku, afu bado unauliza unafikiri nani angekutoa sasa? Aliongea mama kwa sauti ya ukali. Ah, nisamee mama. Nilijikuta naomba msamaha kwa lile swali langu. Yaani wewe na hiyo tabia yako ya umbea itakuponza shauri yako. Aliniambia mama huku akiwa ananyanyuka na kutoka mle chumbani kwangu. Nilibaki najiuliza maswali bila kupata jibu. Eti tabia yangu ya umbea. Hasa mimi umbea wangu nini? Au nilijikuta nawaza vingi sana, hususan maneno ya baba aliyoniambia. Asubuhi ilifika, nilifanya usafi, lakini wakati namalizia, ugeni wa Bi Maimuna ukafika. Mwanangu Shamila, ujambo? Alinisalimia. Sijambo, nilimjibu kwa ufupi tu, kwani nilikuwa tayari sina imani naye kwa mambo yake. Lakini cha kushangaza, akawa ananisogelea sehemu nilipo na kuniambia kwa sauti ya chini kabisa, ukitaka baba yako arudi, basi unabidi ufuate tunayokuambia. Aliweza kuniambia. Kwa maana baba yangu mmempeleka wapi? Nilijikuta nauliza, na mbele yangu hakukuwa na mtu, kwani hata sikujua yule Bi Maimuna kapitia wapi. Usiku wa leo nililala, lakini sikulala kwa raha kabisa, kwani nilikuwa nasikia sauti za ajabu sana masikioni kwangu. Wakati nipo katika usingizi, nilichoka baada ya kuhisi kama kuna watu ndani ya chumba kile. Nilinyanyuka na kukaa kitandani. Sikuamini macho yangu baada ya kumuona mama pamoja na Bi Maimuna akiwa ndani kwangu. Ma, kabla sijamaliza kupiga kelele, nikashangaa kuona Bi Maimuna akichukua unga kwenye mkono wake na kunimwagia usoni kwangu. Kisha nikapitwa na usingizi hadi yale ya usiku, nikajikuta nayasahau kabisa. Ni asubuhi na mapema sasa, kukiwa kushapambazuka tayari. Nilinyanyuka na kukaa kwenye kitanda changu cha chumbani. Ajabu, nilijihisi tofauti kabisa kwenye mwili wangu. Nilihisi hauna nguvu. Nini hiki tena jamani? Nilijikuta najiuliza swali ambalo sikujua nani atalijibu. Mbona mwili wangu upo hivi? Nini kimetokea kwenye mwili wangu? Hakika nilijihisi vibaya sana, kwani mwili wangu ulikuwa umekatwakatwa na viwembe, yaani kama vile umepigwa chale. Mbona unanifanyia hivi jamani? Nimewakosea nini mimi? Sasa nani kanifanyia hivi? Nilishindwa kuyazuia machozi yasitoke kwenye mboni ya macho yangu. We Shamila, sauti ya mama ilinitoa kwenye mawazo. Nikajikuta nanyanyuka na kwenda sehemu niliyoitwa na mama yangu. Abe mama, niliitika baada ya kusogea sehemu alipo. Vipi leo? Uendi shule? Mbona mpaka sasa bado upo tu? Aliweza kuniuliza. Amna mama, naenda, ila najihisi siko vizuri, maana mwili wangu unauma sana. Niliweza kumwambia. Usiniambie umeanza kuhisi kama maumivu eh? Aliniuliza mama kwa shauku ya kutaka kujua. Ndiyo mama, nilijibu kwa sauti ya kukubali. Kweli nahisi maumivu kwenye mwili wangu. Huhuhu, usijali mwanangu Shamila, hiyo ni dawa imeanza kufanya kazi sasa, aliongea mama huku akifurahia kile asemacho. Mbona sikuelewi mama, unamaanisha nini? Ni dawa ya nini tena? Niliweza kumuuliza.
We mtoto, hebu nenda shule, ukirudi utakuja kuambiwa, alizungumza mama huku akiwa amenyanyuka na kuelekea chumbani kwake. Niliguna kisha nikaingia na kuanza kujiandaa kwenda kumalizia mtihani wangu wa mwisho darasa la 7. Niliondoka nyumbani na kuelekea njia ya kwenda shule. Njia nzima nilikuwa na mawazo sana, kwani sikujua nini hatima ya baadaye. Mitihani ya kumaliza elimu yangu ya shule ya msingi ikawa inaendelea kama kawaida shuleni kwetu hapo, na leo ndo ulikuwa mwisho wa mtihani yangu ya darasa la 7. Nilifika na kuweza kuingia kwenye chumba changu cha mtihani, ila ajabu mtihani ulivyoletwa nilikuwa sielewi kabisa yani. Mbona kila swali sielewi jamani? Nilibaki nikijiuliza ghafla. Nikashangaa kuona macho yangu yananiuma sana kiasi kwamba nikawa sioni mbele kinachoendelea. Ghafla nikashangaa kuona napoteza nuru nikiwa katika chumba cha mtihani na sijui nini kiliendelea. Na huu ndo mwisho wa sehemu ya 6 ya simulizi hii inayoenda kwa jina la Ilaaniwe Siku ya Valentine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii naitwa Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0622 15 84 62. Je, nini hatima ya Shamila katika mitihani ya kioo cha darasa la 7? Atafaulu vyema? Na vipi hatima ya mama yake na Bi Maimuna katika suala zima la unyago? Unataka kujua nini kitajiri? Ungana nami hapa hapa kwenye chaneli hii ya Simulizi Arena mwanzo mpaka mwisho. Kama hujasubscribe, fanya kusubscribe uwe kwanza kupata simulizi zijazo na zinazoendelea. Bye bye, asante.